Karibu katika channel ya Zayoza. Leo tutachambua dalili 7 za mtu anayekupenda kwa dhati bila ya kukuambia. Hakikisha umesubscribe na kulaiki bila kusahau kukomenti. Twende kazi. Na utajua ukweli wa moyo wao. Usikose hata sekunde moja, maana huenda ukagundua kuwa tayari unapendwa zaidi ya unavyofikiria. Dalili 7 za mtu anayekupenda kwa dhati bila kukuambia. Karibu sana kwenye video hii nzuri kabisa. Leo nakuletea dalili 7 zinazomuonesha mtu anayekupenda kwa dhati bila hata kuisema waziwazi. Ukiona hizi fahamu kuna mtu anakuthamini zaidi ya unavyodhani. Twende pamoja. Dalili 7 zinazomuonyesha mtu anayekupenda kwa dhati. Moja, anakutazama mara nyingi kwa siri. Mtu anayekupenda bila kukuambia mara nyingi macho yake yatakuwa yakikuibia. Anakutazama ukiwa huangalii, macho yanadanganya kidogo, lakini moyo hauwezi kuficha. Mbili, anakujali kwenye mambo madogo madogo. Atakumbuka hata mambo madogo unayopenda, kama chakula unachopenda, rangi yako favorite, au hata tarehe muhimu za maisha yako. Tatu, anakuwa mwepesi kukusaidia unapohitaji msaada hata bila kuomba. Mtu huyu huwa tayari. Kwao, furaha yako ni muhimu zaidi. Nne, anapenda kujua habari zako. Anauliza, umeamkaje? Umekula nini? Ukoje leo? Si kwa kujifanya, bali kwa dhati kabisa anakujali kutoka moyoni. Tano, anakuwa na hofu ya kukupoteza. Anaweza kuonekana na wivu mdogo au kuwa na mashaka ya kukuuliza mambo fulani, siyo kwa kukuumiza, bali kwa sababu moyo wake unaogopa kupoteza mtu muhimu kama wewe. Sita, anakuunga mkono ndoto zako. Ataamini ndani yako hata pale ambapo dunia nzima inaonekana kukukataa. Upendo wa kweli unahusisha kuamini uwezo wa mtu mwingine. Saba, anajitahidi kukufanya ucheke na uwe na furaha. Mtu anayekupenda kwa dhati daima atajitahidi ufurahie maisha. Hawezi kuvumilia kukuona una huzuni, atafanya kila awezalo kukuinua. Hizi ndizo dalili 7 za mtu anayekupenda kimya kimya kwa dhati kabisa. Ukiziona kwa mtu fulani, usichukulie kawaida, huenda ndicho kipande cha moyo wako unachokikosa. Asante sana kwa kutazama. Kama umejifunza kitu leo, like, share na subscribe ili usipitwe na mengine. Na kumbuka kubofya alama ya kengele hapa, maana Alhamisi tutakuwa tena na content kali zaidi, usikose. Mpaka wakati mwingine, stay blessed, stay loved.